Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji katika mwendelezo wa darasa zetu za hadithi zinazokujia kupitia chaneli yetu ya Hamam Online TV. Tutakuwa tukijuzana juu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizopokelewa na wanachuoni wetu wa dini yetu tukufu ya Kiislam kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutachukua hadithi 40 zilizopo katika kitabu cha Al-Imam Abu Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi na zilizoongezewa na Al-Imam Abu al-Faraj Abdurrahman bin Ahmad ibn Rajab Al-Hanbali. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atunufaishe juu ya amali zetu za kheri na ajalie juu ya hiki tunachokifanya iwe ni katika mizani ya mema yetu. Hadithi ya kwanza. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن البردزبة البخاري، وأبو الحسين Muslim بن حجاج بن Muslim القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. Kutoka kwa kiongozi wa waumini Abu Hafs Umar ibn al-Khattabi, Allah muwe radhi, amesema: nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, hakika matendo yote huzingatiwa nia, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kwa alichokinuia. Yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Na yule ambaye kuhama kwake ni kwa kuitaka dunia au mke wa kuoa, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya alichokihamia. Hadithi hii wameipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Imamu Nawawi amefungua kitabu chake hiki cha hadithi kwa hadithi hii, na yeye si pekee bali kundi kubwa la wanazuoni wa Kiislamu walikuwa wakiandika vitabu vyao kwa kufungua na hadithi hii, akiwemo Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, pia Imamu al-Maqdisi katika kitabu chake Umdatul Ahkam, Imamu al-Baghawi katika vitabu vyake Masabihu Sunna na Sharhu Sunna, na wengineo katika wanazuoni wetu wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na imenukuliwa kutoka kwa wema waliotangulia ya kuwa walikuwa wakipenda kufungua vitabu vyao kwa hadithi hii ili kuwatanabahisha wanafunzi na wasomaji wa vitabu vya dini ya Kiislamu kuzisahihisha nia zao na kuhitaji zaidi radhi za Allah tabaraka wa taala katika kila amali zao. Hadithi hii ni moja kati ya hadithi ambazo zinafahamika kuwa ni katika misingi ya iman, bali ni katika nguzo muhimu mno. Amesema Imamu Shafi'i rahimahullah, inaingizwa hadithi hii kwenye milango 70 ya fiqhi na pia ni theluthi ya elimu, na maneno kama haya wameyasema wengine katika wanazuoni wetu. Maana ya maneno katika hadithi. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yote huzingatiwa nia, yaani kila amal anayoifanya mwanadamu hutazamwa nia yake. Huenda kwa amali moja wakaifanya watu wawili kwa nia tofauti. Hivyo basi, wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kwa alichokinuia. Nia ya mtu ndiyo inayopima malipo ya mwanadamu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akapigia mfano kwa kusema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye itakuwa nia yake ni kuhama kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya kuitaka dunia, au imra'atin yankihuha, au mwanamke wa kuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kuhama kwake ama hijira yake ni kwa ajili ya alichokinuia au ni kwa ajili ya alichokihamia. Na hijra ama kuhama kulikotajwa katika hadithi hii, maana yake ni kuhama kutoka katika mji wa hofu kwenda mji wenye amani, kama hijra ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walipotoka Makka ambako walikuwa wakipata dhiki katika dini yao kwenda Uhabeshi, yani Ethiopia sasa. Huko kulikuwa na mfalme asiyedhulumu watu wake, bali alikufa akiwa Muislamu, Allah amrehemu. Na pia hijra yaweza kuwa kuhama kutoka miji isiyo ya Kiislamu kwenda miji ya Kiislamu, kama kutoka Makka kwenda Madina, hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake. Na hijra ikaisha baada ya fathu Makka, yani kufunguliwa kwa mji wa Makka pale Waislamu walipouteka na kuutia mikononi mji wa Makkah al-Mukarrama. Lakini hijra kutoka miji ya washirikina kwenda miji ya Kiislamu ni yenye kubaki mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake walihama kwenda Madina kwa kutaraji radhi za Allah, na ndipo wakapatikana Muhajirin katika masahaba, yani waliohama, na wakapatikana al-Ansar ambao waliwanusuru ndugu zao toka Makka. Sababu ya hadithi. Imenukuliwa kuwa mtu mmoja alihama kwenda Madina kwa ajili ya kutaka kumuoa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Ummu Qais. Ummu Qais alimpa sharti bwana huyu kuwa akitaka kumuoa basi ni lazima ahame afanye hijra aende katika mji wa Madina. Hivyo bwana huyu alihama ikiwa nia yake ni kwa ajili ya kumuoa Ummu Qais, na hivyo aliitwa Muhajir Umma Qais, mhamiaji wa Ummu Qais. Kisa hiki wamekitaja wengi katika wema waliotangulia, lakini lililotubainikia ni kuwa kisa hiki hakikuthibiti usahihi wake, na Allah tabaraka wa taala ni mjuzi zaidi. Miongoni mwa faida za hadithi, ya kwanza ni kuwa hakuna amali bila nia. Pili, hakika matendo huzingatiwa kwa nia yake. Tatu, hakika thawabu za mtendaji wa amal hutegemeana na nia yake. Nne, yajuzu mtu kupiga mfano juu ya mafunzo anayoyatoa kwa ajili ya kuweka sawa jambo na kulibainisha, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipotoa mfano wa mtu anayehama kwa ajili ya kuitaka dunia ama mwanamke wa kuoa. Bali njia hii alikuwa akiitumia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara kwa ajili ya kubainisha mambo. Tano, inaonyesha fadhila za hijra kwa mfano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kutoka katika miji isiyokuwa ya Kiislamu kwenda katika miji ya Kiislamu. Sita, Muislamu analipwa au anaadhibiwa kwa sababu ya nia yake. Saba, amali moja inaweza kuwa kwa mwanadamu ni sababu ya yeye kupata ujira, na pia amali hiyo inaweza kuwa ni madhambi kwa kutegemea nia yake. Ndugu katika imani, haya yalikuwa ni maelezo mafupi juu ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuzisahihishe nia zetu kabla ya kufanya amali yoyote ili tupate malipo yaliyokuwa mazuri na yenye kunufaisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah atusamehe tulipokosea na atunufaishe kwa tuliyoyapatia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.